BMG pamoja daima.
Yaani tunasikitika sana awamu ile ya tano, jinsi alivyokuwa anaweka mikono mbele, ananyenyekea mpaka hayati John Pombe Magufuli kampa soko la Ndugai pale Dodoma. Sasa nashangaa hilo soko hata watu hawaendi pale, sijui wameshtukia kwa kuwa amepewa Ndugai, sijui wameshtukia nini eh? Ambapo soko hilo limejengwa kwa pesa nyingi sana, lakini sioni kama watu wanashabikia kwenda pale, sijui kwa nini. Sasa jina chafu sasa ndio na maana na watu hawataki kwenda pale sokoni, yaani tunashangaa sana. Kwa hiyo sijui hilo jina litaendelea kuwa hivyo, ndio maana watu hawaendi pale sokoni. Soko lipo tu, soko zuri kabisa.
Kwa hiyo libadilishwe jina.
Ah, ikibidi bwana libadilishwe, maana ameshatuchafua.
Kwa nini unadhani anasema haya wa 600 na wa 500 na
Mfumo dume, nimeshasema mfumo dume. Mfumo dume, wanaume sasa hivi eti hawaamini kama mwanamke kweli anaweza kuwa kiongozi. Nimeshasema ndugu zangu, elimu tunapata sawa, akili tunazo sawa sawa. Mfumo dume, naomba watu watoe mawazo ya mfumo dume kwenye vichwa vyao. Kuna wanawake wana uwezo sana kuliko hata wanaume. Tunaona wana uwezo sana, wanakabidhiwa wizara nyeti nyeti nyeti, na ninampongeza sana rais kumpa wizara waziri wa jeshi la wananchi mwanamke. Yaani tunampongeza sana, wizara imetulia, mambo yanaenda vizuri. Sasa eti wanauliza mwanamke, why mwanamke? Mwanamke ni binadamu kama binadamu yoyote. Binadamu wote ni sawa, ni maumbile tu, lakini hapa kichwani kila mtu akili anazo. Tunaomba sana mfumo dume uachwe, wanawake wenye uwezo waweze kupewa nafasi, isije wakaacha kupewa eti kwa kuwa ni wanawake. Mbona tunaona wizara nyingi zinazoendeshwa na wanawake zinaenda vizuri sana. Tunaona mama Gwajima wifi yetu anaendesha vizuri tu sana. Ummy Mwalimu anaendesha vizuri tu. Ndalichako anaendesha vizuri tu. Na hakuna mwanamke yoyote mwanamke waziri anayemesa hapa. Tuna sisi akina mama Mabula hapa wanaendesha vizuri tu. Tuna DC wetu hapa kaletwa Mama Amina Makilagi, anafanya mambo ya ajabu ya ajabu. Shule zote anajenga za gorofa na ni mwanamke. Sasa kwa nini wanawake tusipewe nafasi? Kwa nini tusipongezwe? Kwa nini tudharauliwe kwa wanamke wetu? Hicho tu ndio tumechukia sana watu wanawake wa mkoa wa Mwanza. Tuheshimike kwa kazi tunazozifanya. Tuheshimike kwa majukumu tunayoyafanya. Sio kwa ajili yetu kwa kuwa ni wanawake. Hata kama tunafanya kazi nzuri tuweze kudharauliwa. Hatutaki kabisa dharau hizi zikome kabisa. Watu wote ni sawa, awe mwanamke au mwanaume. Mwanaume yeyote akifanya vizuri tunamuunga mkono. Why mwanamke akifanya vizuri haungwi mkono? Hicho tu ndio kinachotuuma sana. Sisi rais wetu tunampenda sana, tunampenda sana wanawake wa mkoa wa Mwanza. Na nimeshasema iwe mvua iwe jua tutapambana. 2025 tuna jambo letu, hasa wanawake. Asilimia yetu kubwa sana inatosha kabisa kumvusha mama. Lakini na wanaume hamwezi kushindwa, hatuwezi kushindwa kuwashawishi kumpigia mama yetu, maana anayoyafanya ni mazuri. Hakuna mwanaume anayeshindwa kukubali akishawishiwa na mwanamke, hawezi kukataa. Lakini mama anaweza jamani, sio kwa kupendelea, anaweza. Miezi 8 kafanya mambo ya ajabu. Samia Suluhu Hassan apewe mitano tena 2025 ndio awe rais. Sasa hivi yuko kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. 2025 ndio tutampigia kura, na nina imani asilimia atakazozipata Mama Samia Suluhu Hassan, wanawake tukifunga vibwebwe haitakuwa chini ya asilimia 90. Kwa hiyo tunaomba sana mama zetu, baba zetu, mtuunge mkono, tumtie nguvu huyu mama.
Tumtie nguvu rais wetu, tumtie nguvu jemedari wetu aweze kufanya kazi vizuri. Mama hawezi kuacha taifa lake likapata njaa, ndio maana anahangaika usiku kucha na mchana kutwa. Hakuna mwanamke yeyote anayetaka kuprove failure kwenye familia yake. Yeye ametubeba sisi wa Tanzania, ndio familia yake. Lazima ajue tunakula nini, tunakunywa nini, tunatembeaje, tunasomaje, watoto wetu wanasomaje, miundombinu anatuwekea vizuri. Lazima tumuunge mkono huyu mama. Mama wa watu halali, usiku kucha na mchana kutwa anafikiria taifa lake. Mama Samia Suluhu Hassan ni mama aliyeonyesha ukomavu wa siasa, ukomavu wa uongozi. Tunamuunga mkono sisi wanawake wa mkoa wa Mwanza kwa 100%. Tutapambana usiku kucha mchana kutwa. CCM oye! Akina mama oye! Mwanza safi! Haya, asanteni sana.
Imani na Samia.
Oya, oya, oya.
Tuna imani na Samia.
Oya, oya, oya.
Samia kweli kweli
Kweli kweli kweli kweli Samia.
Samia kweli kweli
kweli kwa uongozi wake bora.
Samia oye! Mwanza oye! Tunakuunga mkono mama yetu tuko pamoja.
Sana sana sana. Mitano tena.
Amina.
Samia sema
Sema usiogope, sema.
Sisi wanawake
hatuogopi vibaraka, sema.
Sisi wanawake
hatuogopi vibaraka, sema.
Samia sema
Sema usiogope, sema.
Rais sema
Sema usiogope, sema.
Sisi wa Mwanza
hatuogopi vibaraka, sema.
Sisi wanawake
hatuogopi vibaraka, sema. Huwa wanasema ukimchekea nyani utakuja kuvuna mabua, na sisi hatuko tayari kucheka na nyani tuje tuvune mabua. Tuko kamiligado kama wanavyosema watu, tuko kamiligado, tutapambana nao. Na wengi sasa hivi ndio wanapandikizwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu, wengi sana wanapandikizwa, lakini tuko macho. Wale wanaopandikizwa kwa ajili ya kuja kuvuruga 2025 tutapambana nao.
BMG pamoja daima.